Wanauza vitu Gikomba. Kuna watu na wanahusika na mambo ya kisiasa, wanataka kuchoma Gikomba sana tena. Let us pray hiyo kitu ifike, tuombee sana sana. Mungu aliniambia tuombe sana sana sana, na watu wetu wengi ni wa Gikomba wengi, na tutaombea. Namba 19, makampuni zitaendelea kufunguliwa na miradi mikubwa ya maendeleo itazidi kufunguliwa katika nchi yetu ya Kenya, na makazi itafunguka kwa wingi. Amen. Na hii kitu ya makazi, kwanza Mungu aliniambia wanaenda kupata kazi. Wanaenda kupata, na wengine kazi zao zinaenda kubadilika, wengine wanaenda kupata promotion. Eh? That's the truth. Hiyo nitawasomea. Lakini wacha nimalize hii ya taifa letu la Kenya. Kwa hivyo kutakuwa na miradi ambayo itafunguliwa na ya kuleta kazi, na Kenya inaenda kuinuliwa. Namba 20. Tuombe sana juu kutainuka vikundi vya majambazi wawizi, na watakuwa na uharibifu wa kuiba, lakini watakuja kukomeshwa baadaye. Watakuwa na wizi wa mabank, manyumba, magari, na tukiomba sana hiyo jambo itakuja kufika. Yani ni vikundi zitakuja kujiunga. Unasikia kama vikundi ya watu 50 wanaiba mabunduki, wanaanza mambo ya ukora, lakini tukiomba hiyo mambo yote inakuja kufika mwisho. Namba 21. Tuombe viongozi wetu juu kuna roho itatupwa, ndivyo viongozi wasielewane. Kazi ambaye imepangwa kufanyika Kenya isifanyike, lakini tukiomba mapenzi ya Mungu inaenda kufanyika. Namba 22. Kutakuwa na migomo sana na maandamano kwa wingi katika nchi ya Kenya, na itakuwa ni uchochezi wa kisiasa, lakini tukiomba mambo yote inakuja kusimama. Namba 23. Hii ndio nilikuwa nimesema ya viongozi wa makanisa. Tukatae roho ya vifo, premature death, kwa viongozi wa makanisa na familia zao, na pia kwa viongozi wa nchi. Hiyo kwanza nilikuwa nimeambiwa nirudie tena. Hiyo kwanza tuombe viongozi wa makanisa, viongozi, yani watu watajika, viongozi, tuombe hata nyumba zao sana. Namba 24. Mungu anaenda kuinua Kenya kwa hali ya juu sana. Namba 25, nikimalizia, Kenya itakuwa na kibali sana kwa nchi za kigeni, na viongozi wengi watakuwa na uhusiano mwema na nchi ya Kenya. Na katika hizo nchi zitalete pesa katika nchi ya Kenya, na kutakuwa na maendeleo mengi sana, na hata viongozi wengi watakuwa wakitaka kuitanishwa na nchi yetu ya Kenya. Kuna viongozi wengine watakuwa ndani ya serikali, wengine watakuwa opposition, watakuwa na mipango ya kukuja kubadilisha katiba, lakini hiyo jambo litakuwa na upingamizi, lakini baadaye itakuja ifanyike, lakini si mwaka huu, nimesema hivyo. Na hapo hapo Mungu akaniambia kuna uwezekano kuna kukuje kuongezwa vitu vingine ambazo haziko katika hii katiba tuko naye. Zingine zilikuwa za hapo mbeleni, zitakuja ziingizwe hapo viti kadhaa. Amen. Mumenishika sasa? Very good. Gomaniero
Tũtiregire no rĩa warĩ ho nĩndaũĩ warĩhirwo nĩ Jesũ mũtharaba-inĩ
wale Muthalaba-inĩ Calvary. 1, 2, 3.
Hallelujah, hallelujah.
Shangilia! Shangilia!
Hallelujah, hallelujah.
Shangilia!
Mtazamaji wangu, umesikia maunabii. Ningetaka sasa tuombe pamoja nawe na tena tuombee yale mabaya tukatae, kama mwaka uliopita haya mambo mabaya Mungu alikuwa amekataa na tukaambiwa tukatae, na yale mazuri tuombee itendeke katika jina la Yesu Kristo. Nataka tuombe na Mungu aende kutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa sababu ya mwaka mpya, mwaka wenye mafanikio, mwaka wa kutimiza ahadi zako. Baba, pokea sifa na upokee utukufu. Bariki watoto wako, bariki nchi yetu ya Kenya, bariki kila mmoja, mfalme awe na mwaka mzuri, mwaka ambaye unaenda kutimiza ahadi zako katika jina la Yesu Kristo. Niko na imani wale hawana watoto watapata, wale na kazi hawana watapata, wale na biashara watapokea, kwa sababu ni Mungu mwema, ni Mungu mwaminifu. Ahadi zako hazivunjiki milele. Wacha Baba ukatimiza kwa sababu ya upendo wako na ukuu wako, na neema zote na fadhili zote zinaenda kutimia katika jina la Yesu Kristo. Na kushukuru kwa sababu ni Mungu mwema na ni Mungu mwaminifu na ni Mungu wa ahadi, na ni katika jina la Yesu Kristo uliye Baba na Mkombozi tumeomba na tumeamini. Mtazamaji wangu, mwaka huu wa fulfill inaenda kutimiza na ushindi wa Bwana kuonekana katika jina la Yesu Kristo. Hadi wiki ijayo, kipindi kinaendelea.